Kama Watanzania wameipa uzito unaostahili mada hii ya utekaji na sheria kandamizi, lakini vijana wetu kila uchao wanaumizwa, wanapotezwa, wanauawa. Sidhani kama Watanzania kwa namna moja ama nyingine tumetoa uzito wa kipekee kwenye swala hili. Sasa leo mimi nakuja na majibu. Maria, tunapenda sana sisi kulalamika na tunapenda sana kutumia matukio kuyafanya mjadala bila kuja na masuluhisho. Na hata pale tunapotakiwa au tunapoambiwa tuchukue hatua sasa, na nyingine ni nyepesi kabisa, ziko ndani ya uwezo wetu, huwa tunaishia tu kushangaa ama kuduaa. Nitakupa mfano mmoja Maria, ili uweze kunielewa. Kuna swala la hawa madada poa wamekuwa wakikamatwa kila siku mjini hapa, na wanaambiwa kwamba ni madada poa, ni makahaba, sijui maadili, vitu gani vya uongo uongo tu. Wameteseka sana na jamii mpaka viongozi wa dini walifikia hatua wakabariki unyanyasaji ambao ulikuwa unafanywa. Mimi nimechukua hatua kwenda mahakamani. Niko mahakamani. Ukija pale mahakamani utawaonea huruma polisi, utamuonea huruma DPP, utamuonea huruma hakimu, kwa sababu yale wanaoyasema huku mtaani pale mahakamani wanashindwa kuyathibitisha. Na bahati mbaya, bahati nzuri, hiyo sheria sijatunga mimi, wametunga wao, mimi kwenda pale kuiamplify tu. Na kupitia uamuzi wangu wa kwenda mahakamani kwenye kesi hiyo ya madada poa, sidhani kama kuna mtu tena atakuja kwenda kukamatwa Sinza. Kama wanaliona ni tatizo, watafute namna nyingine ya kuweza kukabiliana nalo. Sasa kwenye hili la watu kupotea, swala la watu kupotea ni swala la kimataifa hili. Disemba 23 mwaka 2010, Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia azimio namba 47/133 lilipitisha mkataba wa kimataifa unaozuia watu kupotezwa. Kwa Kiingereza unaitwa The International Convention for the Protection of All Persons from the Enforced Disappearances. Huu ni mkataba ambao Tanzania imeridhia, na kwa maana hiyo ni sheria ambayo inaifunga serikali ya Tanzania. Ukienda ukasoma kwenye huo mkataba, kwenye ibara ya kwanza inasema hakuna mtu yeyote anayetakiwa kupotezwa. Kwa hiyo ina maana mtu akipotea, mtu akitekwa, mtu akiteswa, akauliwa, ni serikali ya Tanzania ndio itakao kwenda kuwajibika kimataifa, sio ndani ya kina Kingai hawa, sijui na kina, sijui kina DP, sijui nani, yani kimataifa. We have the law in place inayozuia haya mambo na kuiwajibisha serikali. Lakini ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili imesema hakuna kisingizio chochote kitakachoweza kutumika kuhalalisha mtu kupotea, iwe ni wakati wa vita, iwe ni wakati wa matishio ya vita, iwe ni wakati wa political instability. Hakuna mtu anayetakiwa kupotea kwenye hii nchi. Nani mwenye guts sasa za kuchukua sheria hii na kuipeleka kunakohusika kama njia mojawapo ya kuzuia watu wasiendelee kupotea? Nikiwaambia mimi naweza, kesho changieni hela, watu hawataki kuchanga. Alafu akipotea mtu tunakuja hapa kuanza kuchangishia matibabu, aende akatibiwe mtu aliyetekwa na kuumizwa. We have a very long list of people waliokuwa disappeared kinyume kabisa na sheria za kimataifa, na ambapo angepatikana mtu mmoja tu, mmoja tu akaenda mbele, mimi nakwambia kesho hao wote hao unaona wanajigamba, wanafuatilia watu, sio wanateka watu, wanaua watu, wangekuwa wanajua hatari ambayo wanayo au wanaoitengeneza huku siku zijazo, wasingethubutu hata kumteka Sativa. Mimi nakwambia, na uwezo huo mimi ninao. Tunayo sheria ya ndani hapa ya Penal Code kwenye sura ya 16 ya sheria za Tanzania, ambayo kifungu kile cha 133 kimetengeneza kosa la kuteka mtu. Lakini bahati mbaya wanaotekwa hawatekwi na watu binafsi. Hakuna mtu mwenye guts za kwenda kumteka mtu mwingine kwenye hii nchi kama sio watu walioko kwenye mamlaka. Kwa hiyo utaona, na kwa mifumo ya kisheria jinsi ilivyo, anayeamua kwenda kushtaki mahakamani kwamba fulani kamteka fulani ni hao hao serikali, kwa maana ya ofisi ya DPP, mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo kwenye hiyo sheria yao sisi hatuwezi kufaidika, wala hiyo sheria haiwezi kutulinda, kwa sababu hakuna mtu binafsi mwenye uwezo wa kumteka mtu Dar es Salaam akaenda kumtupa Katavi.
Kuna road block kibao, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, road block. Kutoka tu hapa kwenda Bagamoyo hapo huwezi kufika hapo kabla hujakaguliwa mara 4. Sasa hivi utoke hapa uende Bagamoyo, umenielewa? Kwa hiyo utagundua kwamba ni hao hao ndio wanaofanya haya mambo, lakini kwa sababu hatuna maarifa yanayoweza kutufanya tutumie legal framework zilizopo za kimataifa kuwadetaa hawa watu. Wako watu, ziko serikali katili mno duniani ziliwahi kuwepo hapa, lakini baada ya ujio wa hii mikataba ya kimataifa inayopitishwa na Umoja wa Mataifa hii, waliofanya ubaya wote kwa raia wa nchi zao waliwajibika. You can talk kwa akina Omar al-Bashir, wako wapi sasa hivi? Unaweza ukazungumza watu kama akina Laurent Gbagbo huyu wa Ivory Coast, wako wapi leo? Kwa hizi sheria zinafanya kazi, lakini it is high time now kwa Watanzania. Kama kuna mmoja kati yetu Maria anajitokeza anasema yeye anaweza, kwa nini tusimsupport aende akazuia hayo mambo yasiendelee kufanyika? Kwa nini tu tunakuja tu hapa kujadili business as usual na hatutoki na maazimio na tukaonyesha utofauti wetu sisi ambao tunashiriki kwenye space kama hii, kwamba ukienda kwenye space pale kuna maazimio ambayo yanatakiwa kupitishwa na baadaye yaweze kusimamiwa, yaweze kuleta mabadiliko kwenye jamii. Ndio maana ya kuwa na space. Otherwise hatuna haja ya kuwa na space ambayo na sisi tunageuka kuwa walalamikaji tu. Hapa kuna watu wa kila aina wako hapo kwenye hii space, wapo na ambao tukiamua kuwatumia kila mtu kwa nafasi yake kukomesha yale mambo mabaya ambayo tunaona ni kero kwenye jamii yetu, tunaweza kabisa kufanikiwa kesho asubuhi. Yaani tukisema hivi, jamani, sikilizeni. Hivi huyu anayemteka mtu Dar es Salaam anaenda kumtupa Katavi, si tunakaa naye hapa? Kama tukae naye, hebu tutumie sheria, si tuishtaki serikali tunayoijua. Kwa sababu kwa mfano jeshi la polisi Maria limepewa mandate kisheria kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao unakuwa ni utmost important, na ni jambo la msingi kabisa kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo inapotokea raia hata mmoja miongoni mwetu milioni 60 hayuko salama yeye, hayuko salama mali yake, yaani hapo kuanzia waziri wa mambo ya ndani ya IGP na wengine wote walioko huku chini watakiwa wafukuzwe kazi na wawajibishwe kisheria kwa kujeopardize uhuru, usalama wa mtu. Lakini tumekaa tu, mi naweza yani kufanya anayebisha. Sikiza, Chalamila sisema kwamba operations zitaendelea za kukamata madada poa. Muulizeni weekend iliyopita juzi alienda kukamata madada pale Kitamba Cheupe. Muulizeni kama kuna mtu alienda kukamatwa pale. Hawezi kwenda kukamatwa kwa sababu kuna kesi nyingine tunawafungulia ya kuwadai bilioni 36 kwa sababu wamevunja sheria. Na niliwaomba, nilimwandikia barua jaji mkuu nikamuomba ikiwezekana hiyo kesi ikasikilizwe uwanja wa Taifa ili watu waje waone sasa. Sio kutishatisha watu tu. Kwa hiyo inapotokea kwa mujibu wa huu mkataba wa kimataifa huu unaolinda watu wasitekwe, watu wasipotezwe, watu wakapotea, atakayewajibika namba moja ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atapelekwa kwenye mahakama za kimataifa ambazo kule hakuna ujomba ujomba wala ushangazi shangazi, kule hakuna. Atapelekwa kwenye vyombo vya kimataifa vya kisheria vya utoaji haki ambapo huko hakuna impunity of any kind whatsoever. Atapelekwa akaeleze kina Ben Saanane wako wapi, akina Azory Gwanda wako wapi, na orodha inazidi kuongezeka kila uchao. Kwa hiyo mi wito wangu jamani, wana space ambao tuko hapa leo, tunapomaliza hii space hii, tutengeneze utaratibu ambao tutaweza kuutumia kuhakikisha kwamba aliyetekwa mtu wa mwisho Tanzania awe ni huyo nani, huyo Sativa, lakini sio tu huyo, na hatima ya ndugu zetu wengine wote ambao hawajulikani walipo kwa miaka nenda miaka rudi inajulikana, lakini na hawa wanaofanya haya mambo wanajulikana na wanafikishwa katika mkono wa sheria, sheria za ndani na sheria za kimataifa. Mimi niko mstari wa mbele, nimejitolea kutumia kila aina ya uwezo nilionao na ushawishi nilionao kuhakikisha sheria hizi ambazo tumefundishwa za kimataifa na za ndani zinatumika kutuhakikishia usalama wetu. Vinginevyo, baada ya hao ambao wameshatekwa na tuna orodha yao, ikiisha hiyo, watakaofuata tutakuwa ni sisi. Sasa sijui ni nani atakaye kuja kutusaidia.
Kwa hiyo ni wito wangu tuamke leo, tushirikiane, tupitishe maazimio hapa. Kama tunayo kesi study moja ya kuanzia, tuanze nayo hiyo moja, tupeane support kwa kila namna, twende kwenye hizi hizi mahakama zao hizi na sheria hizi hizi zilizotunga wao, tukawaonyeshe kazi kule. Kuna lile swali uliniuliza kwamba kama naweza nikachangia kidogo kwenye hizi sheria za cyber.
Ndio,
Maria, mi nilitekwa mwaka 2022, Tito anajua, hata wewe unajua, pale Serena Hoteli.
nakumbuka.
Nikaambiwa kwamba nimesema uongo mtandaoni, alafu nikapelekwa Kisutu baada ya kupatikana. Waulizeni hiyo kesi nilichowafanya, hawana hamu kabisa. Hakuna kesi rahisi kwenye hii nchi tangu tumepata uhuru mwaka 1961 kama kesi inayotokana na sheria ya cyber crime. Hakuna kesi rahisi kama hiyo ya cyber. Ndio maana mimi nimeshawanyosha huko. Tena tumefika mpaka Court of Appeal na hiyo kesi Kisutu haiendelee. Msiogope, yani msitishwe na hii sheria. Bahati mbaya sana hatuna ujasiri wa kuacha sheria iwe tested, tupate a very clear position of the law. Na haya mambo kandamizi kandamizi haya yanahitaji watu wenye msuli na watu ambao wanajua, sio mambo ya kwenda kubembelezana pale. Mimi nimeshtakiwa Kisutu pale 2022, kawaulizeni hiyo kesi iko sehemu gani, na kila siku na tweet. Kwa sababu kama issue ni sheria, nitakuwa ni wakili wa ajabu sana nisiyekuwa na maana ambaye nashindwa kuionyesha jamii kwamba hiyo sheria ya cyber sio tu kwamba ni mbovu, lakini haiwezi kuleta madhara kwa wanaotumia mitandao. Haiwezi kuleta madhara yoyote. Na ikitokea kuna mtu kapata madhara, tushirikiane kwenda mahakamani kumsaidia. Sasa watu wananipigia simu kila siku, Madeleka, sikiliza, kuna mtu gani sio kakamatwa tukamsaidie? Nikiwaambia mimi nakaa Arusha, mtu kakamatwa Tanga, naendaje huko? Nawezeshwaje kwenda huko? Kwa sababu kujua sheria ni jambo moja, lakini pia kwenda kuitumia kule ambako inahitaji kutumika sasa, hilo ni jambo lingine ambalo linahitaji nguvu zetu kwa pamoja. Mimi siwezi kushuhudia mtu anafungwa, mimi hapa nikiwa wakili mahakamani, mtu anafungwa kwa Cyber Crime Act. Ni ngumu, kwa sababu ngoja kwanza, watakwenda kuangalia chapisho lako ule uliandika Twitter. Twitter haipo Tanzania. Twitter inamilikiwa si Marekani huko sijui. Lakini nani ambaye anaweza akathibitisha kwamba hiyo account iliyochapisha au maudhui kwamba ni ya kwako wewe? Sio kwa jina tu. Mtu sasa akachukua picha akaweka pale akajiita Maria Sarungi. No, sio lazima uwe wewe. You see? Kwa hiyo ni ngumu mno hii sheria, lakini kwa sababu ya uoga wetu na kukosa ujasiri tunaona eti kwamba tumewezwa. Mimi nataka niwaambie hatujawezwa, isipokuwa hatujaamua kuwaonyesha kwamba sisi tunajua kuliko wao, kwa sababu hata wanaotunga hizo sheria zenyewe huwa hawajui. Yaani wanaoenda kuzitunga, hiyo miswada inatungwa inapelekwa baadaye bungeni, wanakuja kuisaini na kuja kuwa sheria, hawajui. Ndio maana tukisimama nao mahakamani, kwa mfano kuna hiyo sheria inaitwa sheria kifungu cha 176 paragrafu A kinachozungumzia mambo ya ukahaba. Hiyo sheria ukifika mahakamani unamuonea huruma anayekuja kusimama kama mwendesha mashtaka, kwa sababu sheria haina kichwa wala haina miguu. Lakini jiulize, imekuwepo hapo kwa miaka nenda miaka rudi, na watu wamekuwa wakilipishwa faini, wengine wanafungwa jela, lakini alikosekana mtu wa kwenda kuichallenge. Kwa hiyo vivyo hivyo, nataka niwatie moyo watumiaji wa mtandao na platform zingine za kidijitali, tumieni tu. Wewe unachohitaji kuwa nacho, namba yangu ya simu, namba ya Tito Magoti, namba ya Maria na wengine wengine ambao wanashiriki hapa, ambao wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Ukishikwa tuambie, sisi tutakuja, lakini sio tu tunakuja, tuhakikishe tunawezeshwa kuja kufika na kutoa msaada wa kisheria ambao unahitajika. Maria, asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.